Tunaomboleza ambapo tulipata pigo.
Familia, jamaa na marafiki wa watu 11 waliofariki katika ajali ya barabarani iliyotokea Migori mjini walifika kwa ibada ya wafu iliyoandaliwa na serikali ya kaunti ya Migori.
We have lost our people. We know that we cannot stop accidents, but we also do not want to tempt God. We also do not want to dare accidents. So as human beings, we have a natural responsibility of self-preservation. Let us preserve ourselves by ensuring that we cooperate. We agree, the citizens, traders, and the county government work together towards our own safety.
Ongezeko la vifo barabarani limeibua maswali mengi aliyoulizwa waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen alipofika bungeni kujibu maswali kutoka kwa wabunge.
The problem is that as a cabinet secretary in a sector like this, you also have to carry the burden of bad manners and bad behaviors of individuals, Mr. Speaker, who have caused havoc in our roads.
Waziri Murkomen alidokeza mikakati ya kuhakikisha hali hiyo inadhibitiwa, ikiwemo kufanyia majaribio madereva wote wa uchukuzi wa umma kabla kuwapa leseni upya kuanzia Juni mosi mwaka huu.
I have directed that from 1st of June 2023, all PSV drivers and commercial vehicle drivers, upon expiry of their licenses, will be subjected to a mandatory driver retest before renewal of driving license.
Madereva wa magari ya kibiashara pia watafanyiwa uchunguzi wa kimatibabu kuanzia Julai.
From 1st of July 2023, all PSV drivers and commercial vehicles drivers will be subjected to a mandatory medical fitness test by a qualified medical practitioner before renewal of their driving licenses.
Swala la usafiri wa wanafunzi pia liliangaziwa na Waziri Murkomen ameagiza utekelezaji wa sheria zilizoko.
Infrastructure around school should be audited and declared school zones with necessary road furniture for the safety of our school children within the next 6 months.
Mamlaka ya usalama barabarani NTSA imeagizwa kuhakikisha kamera zinatundikwa katika maeneo hatari kwenye barabara mbalimbali nchini.
I have further instructed the road agencies to ensure cameras have been installed in all black spots, the first phase to be completed within the next 4 months.
Waziri huyo pia alijibu maswali kuhusu miradi ya barabara iliyokwama, ambapo alisema hali hiyo inatokana na uhaba wa fedha.
The building.
Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.